Ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema zake nyingi anazotuneemesha kila leo. Tunamshukuru kwa kutukutanisha tena katika Ramadhani hii ya mwaka 1443 sawa na 2022. Bila shaka tuliachana jana, mwaka jana katika Ramadhani kama hivi, na Mwenyezi Mungu ametuwafikisha tena, tumedirikana na kukutana tena katika nyumba miongoni mwa nyumba zake tukufu ambazo ndani yake kupatikana mambo makubwa makubwa, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Anasema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanamdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kukisoma na kudarasishana kitabu chake, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia utulivu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu huwapelekea watu wale malaika wakawafunika kwa mbawa zao kwa maana ya kuwaombea rahma na magfira. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu ikawa anawataja watu wale fi man indahu, katika almalail a'la, viumbe watukufu huko alipo. Kwa hiyo tumekutana tena katika umuhimu huo kwa fadhila, mapenzi yake Mwenyezi Mungu na taufiki yake. Sisi haki yetu ni kusema alhamdulillah. Lakini pia kabla sijaanza darasa hii, nichukue nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na tabu nyingi, misukosuko, changamoto, vikwazo vya hapa na pale, lakini kamwe hakusita wala hakurudi nyuma katika kuhakikisha ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unawafikia waja wake. Na alhamdulillah leo sie tumekaa hapa sio kwa lingine bali ni kufikiwa na ujumbe uliopitia katika kinywa na juhudi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni washukuru waandaaji wa darasa hizi na wale wote ambao kwamba kwa namna moja au namna nyingine wanahakikisha uradi huu unaendelea katika kila mwaka inapofika Ramadhani. Ni jambo kubwa sana, ni jambo la kupigiwa mfano, lakini ni jambo la kuenziwa, ni jambo la kuwashukuru wanaolifanya hili na kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awalipe malipo mema, lakini pia awaondoshee vikwazo vya hapa na pale katika kuendesha mambo kama haya mazito mazito yenye utukufu ndani yake. Na wao na sisi sote tukusanywe nyuma ya kisima cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho ni washukuru nanyi kwa kukaa kwa ajili ya jambo hili. Wakati wa sasa ni mzito, Wakati ni mgumu sana, na ukizingatia tupo katika Ramadhani, Ramadhani ina mazito yake, na mwisho mwisho huku kuna mambo mengi, kuna sikukuu, lakini kuna mambo ya fitri, kuna mambo chungu mzima ambayo kila mtu anatakiwa hivi sasa awe anayeendea mbio katika kuhakikisha yanatayarishika na yanafanikiwa. Lakini nyinyi pamoja na ugumu huo na matatizo hayo, kwa kutaka fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zake hasa hasa zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mkaona hapana, sasa ni wakati wa kushughulika na roho zetu, viwiliwili na miili yetu tuiweke pending kwanza. Mkakaa hapa kwa ajili ya kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yenu, na yale yote mlioyaacha katika muda huu wa mchana, Mungu awape badali. Minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala hadha siratun alayya mustaqim. Inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Tutajitahidi tupate aya zinazozidi hizo kidogo ili tuwe tumeukamilisha uradi katika siku yetu ya leo. Qala, akasema shaitani Ibilisi, Rabbi, ewe Bwana wangu mlezi, bima aghwaitani, kwa namna ulivyo nitia katika upotevu, la uzayyinanna lahum fil ardi, nitawazaini hawa wana wa Adamu hapa duniani, wala ughwiyannahum, na kwa hakika nitawapoteza ajmaina, wote. Qal, akasema Ibilisi, shetani huyu, Rabbi, ewe Bwana wangu mlezi, bima aghwaitani, kwa namna ulivyonitia makosani au katika upotevu, ukanifanya mimi nimepotea, la uzayyinanna lahum, na apa kwa hakika nitawazaini wao, fil ardhi, hapa duniani, wala ughwiyannahum ajmaina, na kwa hakika na apa nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasina, isipokuwa tu wale waja wako miongoni mwao wenye kusafika uliowatakasha wewe. Bila shaka nyuma tulifuatilia darsa, kukawa kuna kisa kilichozungumzwa kuhusiana na Ibilisi rajim, namna alivyokataa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomtaka kumsujudia Adam kwa maana ya kumheshimu na kumwamkia, baada ya kuwa malaika waliokuwa na viumbe vyote vilivyokuwepo wakati ule, baada ya kuisikia Amri hile kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao wakaitekeleza. Lakini Ibilisi alikataa kwa namna tulivyoona huko nyuma. Kaambia haiwezekani. Mwenyezi Mungu akamwambia kwa nini? Ni kitu gani kilichokuzuia wewe kumsujudia yule ambaye nimemuumba mie kwa mikono yangu? Akasema siwezi kumsujudia huyu, mimi ni bora kuliko yeye, na ubora ni kwamba yeye umemuumba kwa dongo, min salsalin min hamain masnuni, mimi umeniumba kwa moto, siwezi kumsujudia. Haya mmeyasoma nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia basi toka katika hadhara yangu, na wewe utakuwa ni mwenye kukaa mbali na rehma zangu mpaka siku watakapofufuliwa hawa watu. Akaingia Ibilisi katika laana kubwa. Sasa matokeo ya pale ndiyo aya yetu hii ya leo, eh? Anasema Mwenyezi Mungu, wewe na kuapia kwa namna ulivyonitia katika makosa kwa kosa hili la kukataa kumsujudia huyu Adamu sijida ya kumheshimu na kumwamkia, ikawa umenitia mimi katika upotevu, na kuwapia Bwana wangu hawa yani wale watakaozaliwa na huyu na kuanzia yeye mwenyewe hawa, na kuwapia la uzayyinanna lahum fil ard, nitawazaini hapa duniani, manake nitawapambia hii dunia, nitaifanya dunia waione kwamba ni sehemu ya pambo, sehemu hasa ndiyo ya maisha yao, wasitamani kushughulikia kheri yao ambayo ni akhera. Itakuwa akili zao, hamu zao, jazba zao, mipango na matarajio yao, fikra na malengo yao ni dunia, kwa sababu nitainjunga, nitaipamba, nitaitia mazuri mazuri katika fikra zao mpaka waisahau akhera. Tena sio kuipamba tu, sio kuipamba, hapana, wala ughwiyannahum, na nitahakikisha na wapoteza. Wewe unawaambia waende kulia, mimi nitapita katika mishipa ya damu zao na fikra na akili zao, nitawaambia waende kushoto, ili tu wakuudhi, ukasirike, na wewe uwakasirikie hawa, uwatie katika laana kama ulivyonitia mimi katika makosa, nije nao motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Hii ni ahadi ya Ibilisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani huu ndio mpango wa Ibilisi, mpango mkakati. Kiumbe anatakiwa awe na mpango wa maisha yake, vision, muda wa mbele aishi namna gani. Ibilisi anautangaza mpango wake mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala uzayyinannahum, nitawapambia dunia, wataiona pambo, wataiona ni tamu kiasi ambacho hata ufanyeje ukiwaambia akhera, akili zao zitakubali kwa taratibu sana kwamba kuna akhera na ni bora zaidi kuliko ulimwengu. Watajenga majumba makubwa makubwa, watakuwa na mipango ya muda mrefu ya miaka hata 300,000, ilhali wao wameishi sana miaka 60 tu. Lakini watajenga, watatengeneza mabarabara, yani watakaa duniani hapa kwa kujibweteka na kujiachia. Subhanallah. Lakini si hivyo tu, kuwatilia ladha, na nitapenetrate mipango yako ya kuwataka wao wawe wema, mimi nitawafanya watakuwa waovu wao.
Lakini akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa tu najua nitashindwa kuwafanyia hayo mawili wale waja wako almukhlasin, ambao umewatakasha wewe. Kuna kiraa cha kina Ibn Kathir, illa ibadaka almukhlisin, kwa kisra cha lamu, illa ibadaka minhumul mukhlisin, unaweza kusoma hivyo, isipokuwa wale waja wako wenye kujitakasha kwa kuyafanya mambo kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal mukhlisin, Allahumma ja'alna minhum. Hii ni dua kubwa sana. Kila ukikaa wewe omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe, akuingize nafasi katika kundi la waja wenye ikhlasi. Al-ikhlasu sirrun baina al-abdi wa rabbih ma malakun muqarrabun yattali'u alayhi. Yani ikhlasi ni siri iliyokuwa kati ya mja na Mola wake, hakuna yoyote anaisikiliza na kuijua, hata malaika wale wenye kuandika mabaya na mazuri ya mja, isipokuwa Mungu na mja wake tu ndo anajua siri hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, semeni amin. Ibilisi ana mpango huo wa kututaka sisi dunia tuione ndio mafikio yetu, na kwa wakati tuliokuwa nao kwa 100.1% amefanikiwa, isipokuwa hao wachache ambao mwenyewe amesema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawa hawawezi. Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake za mwisho mwisho kabla hajafa aliwahi kusikika akisema, mimi naondoka hapa ulimwenguni, kiaga chetu na mauidi yetu mimi na nyie kukutana, naomba na nawataka tukutane haudhi, katika kisima changu. Haya maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema naondoka, lakini mauidi wa mauidukum haudhi, mimi na nyinyi naomba tukutane kisimani, baada ya kuwa tutakufa sote, kisha tutafufuliwa wote. Tukishafufuka tukutane hapo katika kisima changu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehakikisha kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-haudh. Baadhi ya wanachuoni wameita ile al-Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa wewe Kauthar. Baadhi ya wafasiri wanasema hakika tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi. Wengine wanasema hakika tumekupa kisima, kisima hiki ambacho kila mtu atahitaji anywe maji yake, na ni matamu kuliko maji ya aina yoyote uliopata kuyasikia wewe na kuyaonja. Tena yatahitajika katika wakati muwafaka, kipindi cha jua kali la mahshar. Watu wakifufuliwa watafufuliwa katika kiwanja chenye joto na jua kali sana, watu watataka kunywa maji. Wale waliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wema wao ndio watakaopata kunywa kisima hichi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anatuambia naondoka, naomba tukutane pale. Maanake kila mmoja afanye juhudi, ende mbio mchaka mchaka, ili tukutane naye katika kisima pale. Akaendelea mbele akasema, mimi nafa, siwaogopi kwamba nyinyi mtakuja kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada yangu. Anasema hofu hiyo sina, hofu ya kwamba nyinyi mtakuwa mushirikina kwa namna nilivyoacha, nimewaachia kitabu Allah wa sunnati, Kitabu cha Mungu na mwendo wangu, mafundisho Hanafia samha, nimewaachieni mafundisho meupe kweli. Baada ya hapa mtakuwa mushirikina. Anasema siogopi hilo, lakini kipo kitu ninachokiogopa kwenu, hicho nakiogopa, naona mtafeli. Ni kitu gani? Akasema naogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasalitisha na ulimwengu, akaupamba ulimwengu, ikawa nyinyi unakushughulisheni ulimwengu mkaiacha akhera. Hiki naogopa. Jamani, huo ndio wasiwasi wa nani? Wa Mtume Muhammad. Anasema la akhafu annakum au antushriku ba'di, siogopi kwamba mtakuwa washirikina. Nimewafundisha sana, nimewaelekeza sana, lakini hofu yangu ni nyinyi kuikimbilia na kuikusanya dunia. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokuwa akihofu ni hichi alichokiahidi shetani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuogopea kabisa kwamba watu watakuwa mushirikina, wanaabudu masanamu, wanaabudu ng'ombe. Hayo mambo madogo. Lakini anasema mtihani mkubwa ninaouogopa utakaopelekea mimi na nyie tusikutane katika kisima ni kwamba nyinyi bwana mtakuja kushughulishwa na dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, kwamba mtakuja kuathiriwa na ulimwengu, ikawa habari za akhera hamna tena, itakuwa mmeingia katika mtego na ahadi ya shetani. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Nichukue nafasi hii wakati tunaisoma aya kama hizi, tusichukue yale mambo ya kisa tu, lakini tujue haya yaliyokuwa mbele yetu kwamba Ibilisi amemwahidi nani? Nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mangapi? Mawili. La kwanza, kutupambia dunia. Ukiona unaipenda sana dunia, unashughulishwa sana na dunia, huku kuna akhera, huku kuna dunia, we unapondoka zaidi kidunia kuliko, ujue umeingia katika nyavu na mtego wa shetani, ile pointi aliyokutaka. Waliopita maswahaba wenzetu walifanikiwa kwa hilo tu, wao hawakuwa na haja na dunia hata ikiwasogelea, hata ikiwasogelea. Waliingia katika kitu kinachoitwa zuhudi. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fima inda nnasi yuhibbaka nnas. Anasema ipe mgongo dunia. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipe mgongo dunia, Mwenyezi Mungu ndio atakupenda. Lakini pia vipe mgongo vilivyokuwa mikononi mwa watu, mali za watu, milki za watu, achana navyo, hawa watu ndio watakupenda. Mungu ukitaka akuchukie, ishobokee dunia, jipange kidunia zaidi. Na ukitaka watu wakuchukie, shobokea vyao, penda penda kula vyao wakupe. Kutwa ukiamka asubuhi uko milangoni mwao, hawa watu watakuchukia. Wenzetu maswahaba walifanikiwa kwa yote mawili, walipendwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu tu walitupa dunia, na walipendana na wakapendwa na watu kwa sababu hawakuhitaji vya watu. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Nikupe kisa mmoja katika tabi'in, katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akijulikana kama kwa jina la Salim Zainul Abidin. Katika wakati wake aliwahi kukutwa na mtawala wa wakati wake, rais au mfalme, msikitini, na mtawala yule alimtafuta huyu kijana baada ya kusikia sifa zake kwamba ni mtu mwema, mtu mzuri anayetajika, rajulun min rijali salihin, mtu miongoni mwa watu wema. Akapenda, baada ya kuvutika naye Amuone, lakini sio kumuona tu, aongee naye, na mwisho yote kama ana haja yoyote kwa mfalme amsaidie. Mswalie Mtume Muhammad. Akabahatika kumtafuta, akaambiwa yuko msikitini Masjidul Haram anaswali. Kweli akaingia na delegation yake, akaonyeshwa yule pale, akamsubiri amalize ibada zake. Baada ya kumaliza ibada akamwambia, bwana, mimi fulani. Ala, wewe ndo mfalme wetu. Umeona hapo inaanza kuonekana hapo, kumbe wewe ndio mtawala wetu. Jamani, katika sisi nani asomjua mtawala wetu hapa sasa hivi? Yupo? Angalia huyu mtu namna alivyokuwa mbali na dunia, hata mtawala hamjui. Kumbe wewe ndio mtawala wetu. Akasema aiwa, ndio mimi. Karibu bwana mkubwa. Akaambia, mimi nimevutika na sifa zako na hadithi na habari zako zinazotajwa mitaani, nikataka nije kukuona mtu mwema. Nadhara nini? Kuona watu wema ni baraka. Sawa. Inna lillahi ibadan idha ru'u ru'iya Allah. Wenyewe wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake hao, wakionwa hao ndio kaonwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wema ukiwaona ndio umemuona nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasema mimi nimekuja kutaka nadhara, nikuone wewe, nizidishe imani yangu. Alhamdulillah, nimekuona na nashukuru. Na haja mbili mimi. Kwanza niombee Mungu. Kwanza haya, akamwombea Mungu. Lakini la pili, kama mfalme nimependa nikusaidie, hebu niambie hapa nilipokukuta una haja gani wewe zinazokutinga? Una shida gani? Nani huyo? Mfalme anamuuliza raia wake. Akamwambia mimi nataka nikusaidie kwa nafasi yangu ya madaraka na uwezo wangu, unataka nikusaidie nini? Hebu ichukue hiyo picha, alafu wewe kuwa ndio Salum sasa hivi umejiwa na Mama Samia, utaomba nini? Si ndio utaiomba hii Kariakoo yote iwe yako, uwe Ibnul Kindi. Huyu bwana anamwambia nimekusikia vizuri, lakini nikuulize, unataka kunisaidia haja gani? Haja? Hapana, hapa alimwambia shida zangu nikutajie hapa nilipo, hapa hapa msikitini. Nikamwambia hapa hapa msikitini nitajie shida zako. Akamwambia mimi nipo katika nyumba ya Mungu, nipo kama sisi tulivyokaa, nipo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa nilipo. Naona haya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kumuomba mtu haja zangu asiyekuwa Mungu. Salim Mtume Muhammad. Nimekuja katika nyumba hii kumuomba haja zangu mwenye nyumba hii. Kwa hiyo siwezi nikafanya diversion ya kubadilisha dhamira yangu ya kumuomba asiyekuwa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Kama una haja ya kunisaidia ili nikuombe wewe, tafadhali tukutane sehemu isiyokuwa hii. Huko naweza nikakutajia haja zangu, lakini hapa mimi naona haya kukuomba wewe na nikaacha kumuomba mwenye nyumba yake. Mimi binafsi Walidi Alhadi Umar Kawambwa, ningekuwa nimepata nafasi hiyo, ningesema dua zangu zimekubalika, nimemuomba Mungu kaniletea mfalme msikitini. Au unaonaje? Sasa dua yangu kisu kimoja, nimeinua mikono, Mungu kweli si Athumani, kamleta mfalme umuhumu. Lakini tizama wenzetu wanavyoupiga chenga mtego wa nani? Wa shetani aliyosema la uzayyinannahum fil ardi, nitawapoteza, nitawapambia dunia. Akasema hapana, hapana, mimi niko katika nyumba hii, siwezi kumuomba asiyokuwa mwenye nyumba hii. Samahani mfalme, na kuheshimu na nakuachia nafasi yako na madaraka yako. Kama una haja mimi nikuombe, basi tukutane sehemu isiyokuwa hii. Mfalme yule hakuwa mfalme wa pasito kama hawa wafalme tunaowasikia sikia huko. Akasema inshallah nimekuelewa, basi mimi nitakusubiri nje ili lile nililolipanga na dhamira yangu ya kukusaidia kwa wema wako Utakuja kuniambia huko nje chochote unachokitaka, chochote utanikuta nje, nitakusaidia. Akaambia inshallah. Nani anaweza kumwambia hivyo mfalme? Mtu huyo anaukimbia mtego wa shetani. Shetani kamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi fabima aghwaitani la uzayyinannahum fil ard, kwa vile ulivyonitia upotozeni katika upotevu na kuhakikishia Mungu hawa mimi nitawapambia dunia. Huyu bwana anaujua mtego huu, anaambia hapana. Anamjua mfalme ni mdunia na anataka kunisaidia mimi mambo ya kidunia. Anambia hapa msikitini sikwambii chochote, kama unaweza ningoje nje. Mfalme akabaki nje. Huyu ni mtu wa Mungu, na watu wa Mungu makazi yao wanaoyapenda na wanaona raha wakiwa ndani yao hakuna zaidi ya msikitini, kwa sababu ndio khairul biqa'i fil ard. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Mkipata bakti mkamwona mtu anazoea msikiti, anapenda msikiti, swala zake msikitini, mapumziko yake msikitini, itikafu yake msikitini, kila kitu anaupenda msikiti, kauweka mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia fashhadu lahu bil imani, shuhudieni kwamba mtu huyo ni muumini wa kweli. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Kabaki msikitini na qualification yake ni mtu wa msikiti. Hivi alikaa muda gani unadhani? Ilikuwa ni wakati wa dhuhuri hakutoka, ikamkuta alasiri hakutoka, ikamkuta magharibi hakutoka, akaja kutoka baada ya Isha. Mfalme yuko nje anamsubiri Salim bin, umeelewa? Anamsubiri ili atekeleze amri yake. Anatoka, upo bwana, afwa minnak bwana, nisamehe bwana, mimi nikiwa na Mungu nasahau kila kitu, nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu kila kitu mimi nasahau, nisamehe bwana. Akaambia usiwe na wasiwasi, innal ahda kana mas'ula, nilikuahidi na ahadi hii naogopa Mungu asiniulize. Niambie haja zako bwana, niambie haja zako. Tizama kituko kinachokuja. Anamwambia shekhe, mimi nina haja mbili, na haja kuu mbili, na haja za kidunia na nina haja za kiakhera. We unaweza na unataka kunisaidia haja zipi katika hizi, duniani au akhera? Msalie Mtume Muhammad. Akaambia, bwana, unanijua mimi mwanasiasa tu na ni binadamu, mimi ninachoweza kukusaidia wewe haja zako za kidunia, labda huna nyumba, huna chakula, huna kazi, huna mke, haja zangu za kidunia ndio naweza nikakusaidia wewe, lakini haja za kiakhira mimi nina pepo bwana. Bwana unanipa mtihani bwana. Kwa hiyo niambie haja zako za kidunia mimi nikutekelezee, haja za kiakhira mwachie Mungu bwana. Akaambia sasa nikwambie kitu bwana, namna nilivyo mimi wewe huwezi kunisaidia. Kwa nini? Akaambia huyo mwenye dunia yake mimi simuombi dunia, itakuwa wewe usiokuwa na dunia. Msalim Mtume Muhammad. Kuniona kukaa hapa kote kule siombi dunia, kwa sababu hakuna mwenye dunia hii isipokuwa nani? Allah. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ni vya Mwenyezi Mungu vya mbinguni na ardhini. Mwenye vyake simuombi, simuombi dunia mimi, nitakuja kukuomba wewe bwana. Kama huwezi kunisaidia haja za akhera, ondoka bwana. Mfalme akaondoka. Nini? Anajua bwana huyu Iblis amemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi bima aghwaitani, kwa namna ulivonitia makosani kwa kukataa kumsujudia Adamu, la uzayinanna lahum, nitawapambia fil ardi, hii dunia wataipenda hii, wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako uliowatakasha. Mungu atujalie katika hao, yani waja ambao kwamba wana nini? Ikhlas. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Mungu anasema hawakuamrishwa watu isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kumtakashia Mungu dini. Ili tufanikiwe mimi na wewe tuingie katika kundi la watu wema, kila tunachokifanya tuhakikishe tunakifanya ala wajhi ikhlas, kwa ikhlas kubwa.
Tusifanye kwa njia ya ria, sawa sawa, ndiyo tutafanikiwa. Ikhlasi ndio sirrul falahi, ikhlasi ndio siri ya ushindi. Usifanye jambo hata kidogo kwa ajili ya kitu kingine. Chochote unachokifanya kifanye kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tumewekewa hata katika swala duaul iftitahi, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifa musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati, shufa hadha, inna salati wa nusuki wa mahayaya lillahi rabbil alamin. Yani unafungua swala yako baada ya kusema Allahu akbar, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ndio mpaka mwisho. Kisha ukimaliza dua hiyo ndio uanze bismillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, usome suratul Fatiha. Inna salati, hakika kuswali kwangu, wa nusuki, na ibada zangu zote, wa mahayaya, na uhai wangu wote, wa mamati, na hata kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikosa siri hiyo, umeingia katika mtego wa shetani. Usifanye kitu ili watu wakusifu, usifanye kitu ili watu wakutaje. Fanya chochote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitaki kutajwa na mtu, tajwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala dhikrullahi akbar, na kutajwa na Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa. Usiwe na haja ya kutajwa na mtu. Na kuna baadhi ya watu wanachelewa katika kuyafanya haya, wanataka lazima kinachofanywa mtu amwambie umefanya vizuri. Ibn al-Asakir anasema ma zilta tashhadu amalaka fa'lam bi annahu lam turfa. Ukikaa ukawa unashuhudia ulichokifanya, watu wanakusifu, basi jua kitu hicho hakijapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kusifiwa sifiwa, unaswali vizuri, bwana unasomesha vizuri, wewe uko kadha, basi jua kitu hicho kwa Mungu hakipo. Mmoja katika wanachuoni alifanya kazi ya kusomesha sana miaka mingi, alafu siku moja akawauliza wanafunzi wake, natajwaje huko makwenu? Anawauliza wanafunzi, nimesomesha kwa muda niliowasomesha, watu wananisemaje? Mwanafunzi mmoja akasema, wallahi leo hii mimi nimechelewa kuja darasani kwa sababu ya kusikiliza utamu wa sifa zako, namna watu nilivyowakuta wanakusifu ulivyotufundisha vizuri. Alilia yule mzee. Unasemaje? Anasema, wallahi shekhe, leo nimechelewa kuja darasani, kilichonichelewesha sio basi, hapana, nilipita pahala nikasikia unatajwa vizuri, sasa ile ladha na utamu wa sifa zako nikajikuta nimekaa mpaka nimechelewa kuja hapo. Mimi natajwa vizuri kwenu Buguruni. Sema haswa. Akaingia ndani akalia sana yule mzee, hakutoka mpaka watu wakashangaa, huyu anatajwa vyema vizuri analia. Yule mzee kaingia ndani anakumbuka haya, mazilta tashhadu amalaka fa'lam bi annahu lam yurfa. Muda wa kudumu unashuhudia ulichokifanya katika midomo ya watu wanakitaja vizuri, basi jua hakijapandwa kwa Mungu, wanacho watu humumu, na hichi unakifanya ili kikakusaidie kwa Mungu, bado kimo humu Buguruni, Manzese, Kariakoo, kwetu kuupanga, kwa Mungu hakijafika. Kakaa kalia, akajichunguza, akasema ipo sehemu nimekosea mimi. Kajipepua, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, mwanadamu kila mmoja anajijua vizuri. Basi akatoka baada ya muda akaanza kusomesha, akasomesha tena kwa muda na zama kama zile miaka 5 sijui 6 7. Kisha mara hii akawauliza tena, natajwa vipi huko kwenu? Mmoja akasema, leo nimechelewa kuja darasani kwa sababu ya kupigana, nimewakuta watu wanakutukana mpaka basi nikabidi nipambane. Mzee alisema alhamdulillahi rabbil alamin.
Wakashangaa. Siku aliotajwa vizuri kalia, leo katajwa vibaya kafurahi na akafaje? Akasema alhamdulillah. Kwa nini? Akawaambia mimi nafanya haya kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sifanyi kwa ajili ya watu. Maadamu watu hawayaoni, najua tayari Mwenyezi Mungu anayafanyaje? Anayaona. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mwenyezi Mungu anasema fanyeni, Mungu ataona mnachokifanya. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tunachokifanya anakiona, ili kimridhishe yeye na kitupe manufaa sisi. Kwa nini tutafanikiwa? Ikiwa tunafanya ikhlas. Na usiwafanyie watu, usiwafanyie. Ukiwafanyia watu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu washakusahau ukifa. Fanya utakavyofanya, siku zao nyingi 40 tu basi, wakikutaja mpaka itokee. Ikitokea munasaba wa jambo fulani, jambo hili marehemu Walidi alikuwa analifanya hivi, lakini kama haijatokea mnasaba huo hutajui tena. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Mwenyezi Mungu atujie katika kundi hilo. Qala baada ya Ibilisi kusema maneno haya kwamba nitashindwa kuwapambia dunia na kuwapoteza waja wako wenye ikhlasi, Mungu akasema hadha siratun alayya mustaqim, hadha siratun alayya mustaqim, hiyo ndiyo njia ya kuja kwangu nyoofu. Yani njia nyoofu ya kuja kwangu ni nini? Ikhlas. Hadha siratun alayya mustaqim, hiyo njia ya ikhlasi ndiyo njia sahihi ya kuja kwangu tena iliyonyooka. Mwenyezi Mungu atujalie tufate njia hiyo. Akamwambia inna ibadi laisa laka alaihim sultan, hakika waja wangu hao huna wewe juu yao mamlaka ya kuwapoteza wala kuwapambia dunia. Illa manittaba'aka minal ghawin, isipokuwa wale wapotevu watakaokufuata. Illa manittaba'aka minal ghawin, yani illa alghawina manittaba'aka, isipokuwa wale wapotevu watakaokufuata wewe, hao ndio unaweza wewe ukawa na mamlaka ya kuwapambia dunia, ya kuwapoteza, ya kuwapotosha. Lakini ibadil mukhlasin laisa laka alaihim sultan, huna uwezo na mamlaka ya kuwapoteza. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Akasema wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, na hakika jahannam ndiyo sehemu yao ya kufikia walioahidiwa wote. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya jahannam jamani. Laha sab'atu abwabin, ina milango saba au ina daraja saba, ina daraja saba, na kila daraja ina kundi lake maalum. Watu kama vile peponi wataingia kwa kiasi cha tabaka na levels, sawa. Kuna watu VIP na nini na nini peponi, na motoni hivyo hivyo kuna matabaka ya watu kuingia motoni. Kila watu wataingia kama ilivyosema katika Qur'ani humu, wasika alladhina kafaru ila jahannama zumara, wasika alladhina kafaru ila, watakokotwa wale ambao wamekufuru kwenda peponi zumara, kwa vipote vipote, yani kwa makundi makundi, hawatoingia mlango mmoja. Huku wataingia wazinifu, mlango wenu huu hapa, hapa walevi, hapa wala rushwa, hapa mayahudi, hapa manaswara, hapa mushirikina, wataingia kwa makundi. Mwenyezi Mungu asitujalie katika kundi hata moja katika hao. Lakini vile vile peponi, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, na vile vile watapelekwa watu wa peponi kwa Mola wao, kuingia peponi kwa makundi vile vile. Katika suratu Yasini anasema Mwenyezi Mungu, wamtazu lyauma ayuhal mujrimun, wamtazu yani jitengeni enyi watu waovu, msiwe karibu na watu wema. Haya haya, yani ile unaanza kudhalilishwa. Nyi wavuta bangi, hebu kaeni pembeni, wavuta bangi wala unga. Ndio wamtazu lyaum, wanaambiwa hivyo. Haya haya, kaa, msiwaguse hao waheshimiwa. Mungu atujalie katika waheshimiwa. Wamtazu lyauma ayuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun. Kuna ilsaq ya aya zile na hizi hapa. Kwa hiyo Watu wabaya watafikia motoni, na moto huo una milango saba. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kwa kila mlango katika wao kuna sehemu waliotengewa, yani kila watu watakwenda sehemu yao waliotengewa. Mungu atuingize katika sehemu zilizotengwa za watu wa peponi. Sawa? Baada ya kumaliza hayo, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ana desturi hiyo, akitaja moto anataja pepo, ili usiogope sana. Unatajwa moto sana kisha inatajwa pepo. Basi hata wewe ukiwatisha watu, mwisho waambie mambo mazuri, usije ukamalizia na matisho tu. Mfano hata hii aya ukisoma isifike hapa, likulli juz'in minhum likulli babin minhum juz'un maqsum sadaqallahu alazim, utawaacha watu na kizunguzungu. Sawa sawa. Hata ukiongea na mtu usiongee na mtu habari za kutisha tupu, lete kidogo za kuchangamsha. Sawa sawa. Kuna bwana mmoja alienda kwa mgonjwa kumtembelea, kufika, vipi bwana, nimekuja kukutizama, alhamdulillah, Mungu akujaze kila la kheri, atakupa afya yako na nini na nini. Kisha akamuuliza, unaumwa nini? Unaumwa nini, kwani shida? Akamwambia, mimi bwana nina matatizo ya sukari. Akasema subhanallah, juzi tumemzika ndugu yetu mmoja alikuwa na sukari hapo, yaani ndo anamaliza naye hivyo. Inshallah, lakini Mungu atakusaidia. Umeelewa? Mwisho akaambia basi mimi naondoka, inshallah tutaonana kesho. Unataka nikuletee nini? Akaambia nataka usije hiyo kesho, ninachotaka hiyo kesho usije hapa. Sasa kuna kitu kinaitwa kuna usulubul kalam, sio unazungumza mambo ya kutisha tu, basi tisha kidogo, ukitoka hapo wafurahishe watu kama mlivyofurahi nyinyi hapa. Mmeona eh? Wakati unatoja moto mlijisikiaje? Inatisha. Sasa mtizameni Mwenyezi Mungu anawafurahisha, anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika watu wenye kumcha Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihil muttaqin, fi jannatin wa uyunin, watakuwa katika mabustani na chemchemu. Huko peponi kutakuwa na mabustani na chemchemu, manake ma swimming pool, chemchemu za kila aina ya kinywaji. Haitokuwa unaenda kufungua friji, Mungu anatoa kwenye chimbe mto maalumu wa maziwa, mto maalumu wa asali, mto maalumu wa maji, ndio uyuni. Yani hivi unavyokunywa kunywa hapa hivi, mnanielewa vizuri? Mwenyezi Mungu anavitolea kwenye chimbe, anaitwa uyun. Ndio maana uyun fi jannatin, watakuwa katika mabustani wa uyun. Kuna mito special ya kuoga na kuna mito special ya kunywa. Mungu atujalie katika haya. Mzee wangu, shekhe wangu, Sheikh Muhammad Ayubu, Mungu amrehemu, aliniambia, Walidi, unarudi kwenu, lakini hakikisha pata kila kitu, usikose pepo tu. Nakosa vyote uipate pepo. Mwenyezi Mungu na sisi atutie peponi. Mabwana, lumba hili tunalopata hapa duniani, dhiki hizi, kisha tukifufuliwa tufikie tena motoni, inawezekana eh? Kuna watu najua wako hapa hawajui wanafuturu nini, alafu ukifa ghafla unafufukia motoni. Hapana, Mungu atutie peponi. Mmoja anaitwa Rabia al-Aslamia al-Ansari alimfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, niombe unachokitaka ya Rabia, niombe. Rabia akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni as'aluka murafakataka fil janna, mimi nakuomba urafiki na wewe peponi. Nakuomba nini? Unaona wenzetu walikuwa wakiomba, wanaomba pepo mbele ya Mtume kwamba najua wewe hapa tunaonana onana Mtume, lakini tukifa huko mwenzetu kuna sehemu utafikia Firdausil A'la. Sasa na mimi naomba niwe rafiki yako huko. Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Rabia, fa'inni bikathrati sujude. Kwanza alimuuliza awa ghaira dhalika, huna lingine unalolitaka? Unataka urafiki nami peponi tu, huna lingine? Akaambia sina lingine ila hilo hilo, sina ninalotaka ila nataka niwe You are my best friend peponi, mimi niwe rafiki yako, mshikaji wako. Huna? Ambia sina. Akamwambia fa'inni bikathrati sujud, fa'inni, nisaidie kuswali, nisaidie wewe kuswali sana, swali sana, nitakuwa rafiki yangu peponi. Kwa hiyo peponi haingii mtu kwa kupenda, lakini anaingia peponi mtu kwa kuitafuta pepo, kwa kufanya kazi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wepesi kuitafuta pepo. Tena tuabudu sana, sawa? Na baada ya kuabudu tumuombe Mungu akubali ibada zetu. Ibn al-Asakir anasema rubbama Allahu yaftahu laka baba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabul. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakufungulia milango ya pepo ya kumwabudu, lakini akakunyima kukufungulia milango ya kukubalia ibada zako. Unaweza ukaabudu sana, lakini Mungu akawa hakubali zile. Basi kila tunapomaliza kuabudu tusiwe na haraka kutoka. Tunaposikia salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tubaki tufanye ibada ya kumuomba sasa Mwenyezi Mungu, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina. Wataambiwa watu wa peponi, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni kwa salama na amani. Tena peponi kule Mungu anasema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, tutawaondoshea yaliyomo katika vifua vyao katika chuki. Yani mtu ataingia peponi hatakuwa na chuki ya aina yoyote na ndugu yake aliyomkutana naye peponi, hata kama walikwazana huko kidogo. Tumeelewana? Si tunaishi duniani tuna kitu kukwazana, kukoseana. Hata tunaposameheana inafika pahala mtu unambakisha kidogo, huyu bwana nimemsamehe, lakini huyu Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini nimemsamehe lakini bado una kutu. Ukikutana huyu ndugu yako huyu unamjua, rafiki yako huyu bwana nimemsamehe, lakini huyu we haya tu. Peponi watu wakikutana, Mungu anasema wanazana ma fi sudurihim min ghilli, tunawavulia zile chuki ndogo ndogo. Yani unayekutana naye peponi kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ikhwanan, atakuwa ni ndugu yako kabisa. Lakini pia hata chuki za magonjwa, husda, roho mbaya, fikra mbaya mbaya hizi, pia mtu anaingia peponi moyo wake hauna ugonjwa katika magonjwa ya moyo hata mmoja. Hana chuki, hana husda, hana roho mbaya, hana uchawi, hana chochote. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Tena ala sururin, watakuwa juu ya viti vya enzi, mutakabilina, hali ya kuwa ni wenye kuelekeana. Yani huku kuelekeana ni ishara ya nini? Ya mapenzi. Kupeana migongo ni ishara ya kukataana. Ukikaa na mtu ikawa mmepeana migongo, mara nyingi nyie mnabifu. Lakini ile kukaa, lete story bwana, tia kahawa, huku mnatizamana, mnapiga arkasusi, ile maana yake nyie ni nani? Ikhwana. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. La yamassuhum fiha nasabun, hautowagusa wao huko peponi uchovu wala tabu ya aina yoyote. La yamassuhum fiha nasabun, peponi haitowagusa wao tabu wala uchovu wa aina yote. Wama hum anha bimukhrajin, na wala hawatakuwa wao humo ni wenye kutolewa. Mtu akiingia peponi hatoki tena, hakuna kutoka, maisha yake yote khalidina fiha abada. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu biha mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara, mwisho wa hum fiha khalidun. Yani Mungu anataja peponi kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, alafu akaweka zawadi kubwa mwisho. Zawadi yake nini? Humo wakiingia hawatoki. Unajua wewe nenda utakapokwenda, fanyiwa mazuri utakayofanyiwa, pewa karamu nzito nzito tamu unazozipenda, lakini ukikumbuka siku moja utarudi kwenu, basi hata ladha ile juisi uliyopewa siku ile tena inakuwa sio. Unakaribishwa, karibu bwana, Ikulu kwa karibu, alafu unatiwa maziwa. Sio mchezo wa maziwa. Unaletewa matunda unakula, lakini huku naangalia angalia saa ngapi nitatolewa huko.
Hivi juisi ile inakuwa tamu? Haiwezi kuwa tamu. Peponi kuna kila kitu unachotaka, lakini hutoki tena. Hiyo ndio kubwa zaidi, kule kutotoka peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuingia peponi, khalidina fiha, wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.